Wewe ambaye unasema kwamba mimi nafurahia watoto ya wengine kuumizwa, ili hali na mimi na watoto, sifurahii watoto wa wengine kuumizwa, ila ninawaonyesha kwamba sheria ambazo Mungu ametuwekea ni kwa ajili ya kutulinda sisi, na utakapokiuka hiyo sheria itakuumiza wewe, sio Mungu. Mungu alishakuwekea sheria ambazo zitakulinda, ambazo zitakusaidia, lakini kama hutaki kuzifata, wewe ndio utakayeumia. Kwa hiyo mnavyopigapiga makelele na waona hapo na naongea ongea, nataka mimi niingie kwenye huo ujinga wenu wa kupambana na mamlaka, wakati neno la Mungu linasema tutii mamlaka. So nimewasaidia tu kuwaonyesha, labda mlikuwa mjui kwa nini mnapitia hizo changamoto. Usipotii mamlaka utakutana na changamoto zake, lakini ukitii mamlaka kama ulivyoelekezwa na neno la Mungu, maana yake utakuwa salama ya. Kwa hiyo hicho tu, yani kazi yangu ni kukuonyesha utofauti labda wangu na wale wote ambao wametii mamlaka na wale ambao hawataki kutii mamlaka, huo utofauti ya. Kwa hiyo usije ukataka watu wote tufanye kile ambacho wewe unakifanya. Pengine unafanya kwa sababu hujui. Kwa hiyo kupitia awareness nilokupa, labda utajitafakari, utatumia strategy nyingine. Strategy gani? Unaona watawala wanafanya vitu ambavyo labda ni tofauti na unavyoamini wewe, then nenda kwenye mfumo, nenda ukabadilishe ya. Like labda wazazi wako kwa nini hawakuingia huko mapema? Labda na wao saizi ndio wangekuwa mapresident, au we mwenyewe kwa nini hujaingia huko ili na wewe uweze kuongoza na kufanya yale ambayo unaona yanatakiwa kufanyika? So hiyo ndio strategy ambayo ni salama kwa kuingia, kwa kujoin kwenye system, alafu upate hiyo nafasi, alafu wewe ufanye hivyo ambavyo unaona ni sawa. Lakini utakapo kwenda against, yani kwa maana ya hiyo strategy nyingine ya vurugu, fujo, chaos, hiyo ni njia ambayo inatumika na shetani. Unajua Mungu ni amani, shetani ni fujo. Na shetani tumeambiwa haji isipokuwa tu anajua kuna kuua, kuna kuiba. Sasa kelele zenu zinazopigwa hapo, maana yake mmempa shetani ushindi, kwa sababu yeye anakuja na kutumia ili wewe kule akafanikishe mipango yake ya kuua. Ya Mungu wetu ameshakupa utaratibu, usinywe sumu. Sasa wewe unakunywa sumu, unatarajia nini? Kwa nini hamnywi sumu? Kwa nini utembei barabarani tu bila kuangalia huku na huku ukajivukia tu? Kwa sababu unajua utagongwa, na ukigongwa unakufa. Kwa hiyo hata hii amri ya Mungu kwamba tii mamlaka, kwa sababu hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Maana yake usipotii kuna jambo litakukuta. Kwa hiyo jamani, sio sisi wote ni manyumbu ya, sio wote manyumbu, yani tuna akili zile za unyumbu kwamba kwa sababu fulani wanaipinga serikali, wanataka kufanya vurugu, basi wote tutakwenda. Hapana, wengine tunaangalia kwanza kanuni inasemaje kutoka kule kwa Mungu, sio kanuni za kibinadamu, sio za hekima ya kibinadamu. Hapana, kanuni kutoka kwenye ufalme wa Mungu. Tumeelekezwa nini? Yesu mwenyewe alitii mamlaka. Walimletea sarafu wakamuuliza, he, tulipe kodi? Akasema ya nani? Ya Kaisari. Basi ya Kaisari mpeni Kaisari. Mbona hakusema chana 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 na Kaisari? Yeah. Lakini alivyoenda kule kwenye mamlaka zile kusikiliza kesi yake, alikiri kwamba hiyo mamlaka usingekuwa nayo kama usingepewa na Mungu. Yeah? Alivyomwambia kwamba wewe, mi naweza unajua kwamba naweza kukuokoa au akasema hiyo mamlaka usingekuwa nayo kama isingetoka kwa Mungu. Kwa hiyo maana yake Yesu anatufundisha kila mamlaka inatoka kwa Mungu, hata kama wewe kwa jicho lako unaona haitoki kwa Mungu. Anyway, bwana wewe kama umechagua njia yako chagua, usitake kwenda na wengine, usitake watu wote wafate njia ulioamua kufata wewe. Fata hiyo ambayo umeifata. Kikikukuta kitu usianze kuja kupiga piga makelele hapa kwenye peji yangu kwamba wewe unafurahia unafurahia. Ukikiuka kanuni, ukikiuka sheria, hiyo sheria ina consequences zake. Ukinywa sumu, hiyo sumu lazima tu itakuua. Ukivuka barabara kizembezembe, kijingajinga, utagongwa. Ukiruka kwenye magorofa huko ukadondoka chini, hatihati ya kupona ni ndogo.
Kwa hiyo either utavunjika, utakufa. Guys, tumepewa akili tuzitumie. Weza kwako kama ni za kushikiwa na watu. Nimeposti makusudi leo video mbili za hayati Magufuli kwa ukali kabisa, anasema msimjaribu. Na hawa hao ambao walikuwa wanamjaribu Magufuli ndio hao hao leo hapa wanawachocheeni nyie, wao wakiwa mbali kabisa wanawachochea nyie mwende mkaandamane. Hawako hata hapo mbele. Wangekuwa wanasema jamani, mimi nitakuwepo hapo mstari wa mbele kabisa. Magufuli aliwaambia vizuri sana, hawa wanaowachochea wawe mstari wa mbele ili waone, waje wapambane naye. Lakini nyie mnachochewa kijingajinga, mnaingia kichwa kichwa, mnataka kwenda kuandamana. Nendeni, nendeni, yeah, nendeni. Na hata sasa endeleeni kupambana na mamlaka, lakini mnachokutana nacho mjue ndio mnachovuna, mnachopanda ndicho mtakachovuna. Wengine walikuwa kwenye madaraka na waliongea wakati wako madarakani, anasema unajua V8 wewe, sisi tunaendesha V8, which is true na ni sawa, wao si wako pale. Sasa wewe unaenda leo hii hawapo, wanaanza kusema wenzao wanatumia madaraka vibaya. Yeye mbona alivyokuwepo kwenye madaraka alikuwa anatamba, anasema sisi tunaendesha ma V8, sisi tunakula bata. Sawa, ametoka, mbona asemi tena anakula bata? Kwa sababu katoka kwenye kula bata. Kwa hiyo jamani, unataka unatamani kuingia kwenye ufalme, fata process. Fata process za kuingia kwenye hivyo viti vya kifalme. Usilete vurugu, na ukileta vurugu ujue kitakachokukuta, utapambana nacho wewe. Na usitafute yani usianze kutafuta watu wengine ambao tunafata taratibu zingine ambazo tumechagua kuzitafuta. Au unatafuta cheo, ndio unataka nitafute nini? Natafuta cheo. Kwani hao wanatafuta nini? Hao wapinzani wanatafuta nini? Si wanataka kuingia madarakani? Hao wanataka nini? Wanataka kuingia madarakani. Lakini ndio hivyo, hawataki kufuata njia za kawaida, wanaamua kufanya vurugu. Kwa hiyo ni sijui tunatafuta cheo. So, kwa unatafuta nini? Hao wapinzani wanatafuta nini? Au wewe mwenyewe unaishabikia unatafuta nini? Si unatafuta watu ambao unawasapoti waingie madarakani. Kwa hiyo ndio hivyo, either wewe direct unataka kuingia madarakani, unataka hicho cheo, au unataka watu wako wapate hicho cheo. Mwisho wa siku wote tunachotafuta ni kitu hicho hicho, lakini ujinga wa level ya juu, kwenda kuhatarisha uhai wako, maisha uliopewa ya thamani, alafu unaenda kuhatarisha kwa sababu ya vitu ambavyo mwisho wa siku uende navyo popote. Utakufa utaviacha anyway. Yeah? Utakufa utaviacha hapa duniani. Kwa hiyo kuna, yani kila kitu kinatokea kwa sababu. Kila kitu kinatokea kwa sababu. Kuna watu maskini sijui wapi huko. Yes, hata Yesu alisema maskini mnao siku zote. Na neno la Mungu linasema kama hufanyi kazi, kama hujitumi, utakuwa maskini tu. Utakuwa maskini. Sisi badala ya kumtegemea Mungu tunategemea wanadamu, tunategemea serikali. Unaweka imani yako kwa serikali, ndio maana unaanza kuilaumu serikali kwa umaskini wako. Lakini neno la Mungu linakwambia fanya kazi. Asiyefanya kazi na asile. Watu wote ambao wako kwenye nchi hii, kuna watu matajiri ambao hawako serikalini, hawako kwenye hizo nafasi na ni matajiri. Wako hapa hapa, wamezaliwa, hawana chochote walichokuja nacho hapa duniani zaidi ya akili na nguvu ambazo wamewapa. Wewe ambaye unalalamikia serikali, kwa nini hujatumia akili ambazo umepewa na Mungu ili uweze kuishi kama wengine wanaoishi? Kuna watu wanaishi hawana serikali, hawajapata tenda za serikali, hawajapata nafasi yote ya serikali na wanaishi maisha yao vizuri kabisa. Wanamtegemea Mungu na wanategemea akili walizopewa na wanategemea nguvu walizopewa. Lakini utakapoanza kutegemea serikali ndio mwanzo wa kuanza kupata mastresi na kugombana nao, na mwisho wa siku utakaye kuumia ni wewe, kwa sababu neno lishasema tii mamlaka. Guys, sija hapa na ujinga ujinga kabisa. Ujinga ujinga wako nenda kwa wajinga wenzako wakujaze upumbavu, uende ukatukane mamlaka zikushughulikie, uje hapa unalialia kwamba wewe na watoto yani mama ambaye una watoto lakini unafurahia watoto wa wenzio kuumizwa. Mimi niliwatuma, niliwatuma, niliwatuma. Nani aliwatuma mwende mkagombane na mamlaka? Hebu mnikome kabisa, niacheni mimi niendelee na wadada wangu wa kazi. Unataka wadada wa kazi? Haya, mje mchukue wadada wa kazi. Unataka kazi, una mtaji, una biashara, we ni mdada, njoo kafanye kazi, tafuta hela, anza kutengeneza maisha yako. Unaowaona wamefanikiwa walianza mbali. Hata hao wanasiasa hawakuzaliwa tu wakajikuta wako madarakani, wamepita kwenye changamoto, wamepitia process ambazo wewe huzitaki. Wewe unataka tu ulale uamke maisha yako mazuri, haiwezekani. Matokeo yake ndio utatafuta shortcut, na hizo shortcut zitakuumiza wewe. Wewe ndio utakayeumia. Haya, jumbe ndio huo.